You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya the late rapper Takeoff aliyekuwa memba kundi la Migos. Ilikuwa ni June 18 na alizaliwa June 18 mwaka 1994, so kama angekuwa hai angekuwa ametimiza miaka 29. Rapper huyo alifariki mwaka 2022 mwezi Novemba kwa kupigwa na risasi, na kabla hata ya umauti wake tayari watoto hawa Takeoff, Offset pamoja na Quavo hawakuwa sawa, hasa kwa Offset kujiondosha kwenye kundi hilo licha kuwa hakuliweka wazi hilo, lakini hakukuwa tayari na ule ukaribu ambao tulikuwa tumekwisha kuzoea, hasa kwa ukaribu wa Quavo na Takeoff ambao watu kwa pamoja walikuwa wakiachia project wakiwa wameshirikiana wao tu, huku Offset akiendelea na maisha yake mengine ya kimuziki kabisa. So hata kifo chake hakukuwa na ukaribu kati ya Quavo pamoja na Offset, na kutajwa kuwa kuna beef kubwa kati ya wawili hawa, and kuna muda pia wakawa wanarushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata Quavo kumkatalia Offset kujumuika naye kwa ajili ya kupay tribute kwenye tuzo za Grammy zilizofanyika mwezi Februari na kutajwa kuwa alitaka kuzichapa kabisa. So kuna hiki ambacho kimeweza kutokea kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya the late Takeoff, ambapo hii huenda ikawa ni habari positive kwa mashabiki wa Quavo pamoja na Offset ambao walitamani kuona wawili hawa wakiendelea kuwa na urafiki ama undugu ambao walikuwa nao tangu mwanzo. And kwenye kumbukizi sasa ya kuzaliwa Takeoff siku ya jana, Offset pamoja na Quavo walionekana pamoja kwenye eneo ambalo walilitenga kwa ajili ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa mwanafamilia mwenzao Takeoff, ambapo kuna picha hizi ambazo zinaonyesha kwa pamoja kwa wamevalia t-shirts ambazo zina picha za Takeoff, lakini pia kwa wamejumuika na wanafamilia mbalimbali. Na sio hivyo tu, kwenye vipande hivi vya video ikionekana kama wakiwa wanafanya mazungumzo. And hii ni kwa mara ya kwanza kuonesha kuwa wawili hawa Offset pamoja na Quavo huenda wamekwisha kusquash beef na kila kitu kipo sawa, yani wamerudiana kwa kama wanafamilia, and that's why wameweza kupata mamlaka kama kujumuika kwa pamoja kwenye siku muhimu ya ndugu yao. Na kabla ya tukio hili, kila mmoja kwenye ukurasa wa Instagram kwenye kumbukizi ya kuzaliwa Takeoff, for instance Offset alishare picha hizi na kisha kuandika tu happy birthday Rocket Man, the greatest to touch a mic, best period ever, purest man, I know your heart was golden, bring me peace bruh, we celebrate your life because you still right here, I love you gang. Ukiachana na hiki ambacho alikiandika Offset, Quavo mwenyewe kwenye ukurasa wa Instagram pia alishare video hii na kisha kuandika maneno haya, happy birthday, akamtag kabisa Takeoff, can't wait for days like this again, best believe we gone up all week the rocket way Jake, na kumaliza kwa kuandika kuanga kuwa ametimiza miaka 29 kwa sasa. So hizi ni video ambazo kwa sasa zimeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, zikionyesha Offset pamoja na Quavo wakiwa pamoja and wakiwa wanachoma zile balloon ambazo zimeandikwa hatutokusahau kamwe Takeoff, lakini pia kama unavyoona kuna picha ambazo zinamuonyesha hapo Takeoff na maeneo husika ambayo wameweza kuhudhuria ikiwa imepambwa kwa mishumaa. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.